Wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati amewataka wananchi wilayani Kahama mkoani Shinyanga kwa ujumla kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha kwa amani na utulivu sambamba na kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa corona ikiwa ni pamoja na kufuata maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu kutoka Wizara ya Afya. Dr. Sengati amesema hayo wakati akishiriki ibada ya Eid al-Adha iliyofanyika katika msikiti wa Jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya katika kata za Zongomela, manispaa ya Kahama, ibada ambayo iliambatana na sadaka ya kitoweo kwa makundi mbalimbali ya watu ikiwa ni mwendelezo wa sadaka inayotolewa na jumuiya hiyo kila mwaka katika sikukuu ya Eid al-Adha.
Lakini niendelee pia kutumia fursa hii kuwaomba tusherekee sikukuu hii ya Eid al-Hajj kwa amani, kwa furaha, lakini kwa upendo mkubwa. Na wakati huo huo niendelee kusisitiza pia kwamba uko ugonjwa wa corona ambao unasumbua, tuendelee kuchukua tahadhari kwa kuendelea kutumia maji tiririka, kutumia sanitizer, lakini pia kuepuka misongamano isiyokuwa ya lazima na kuzingatia maelekezo yote ya serikali ya Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya, ili kwa pamoja tuweze kuvuka na janga hili la corona na hatimaye tuendelee kutumika vizuri kama rasilimali watu kwa ustawi na maendeleo ya familia zetu, jamii zetu, wilaya, mkoa na taifa letu la Tanzania.
Aidha, Dr. Sengati ameshukuru Jumuiya ya Kiislamu ya Ahmadiyya kwa kuwahudumia watu kiroho pamoja na kimwili na kusema kuwa serikali inathamini mchango wao.
Najikita kutuelimisha kiroho, lakini pia hawasahau lile swala la mwili. Na ndio maana leo hili tukio linakuwa na maana zote mbili, kwamba ni ishara ya upendo, ukarimu, ishara ya kumweka mwanadamu vizuri kiroho, kuwa karibu na binadamu wenzake, lakini wakati huo huo hiki ni chakula kinaenda kutujenga kimwili. Kwa hii inatafasiri mabadiliko na mapinduzi makubwa sana ya taasisi za kidini na dini katika kushughulikia masuala ya binadamu, kwamba yanagusa roho lakini pia yanagusa masuala ya kimwili. Niseme tu ndugu zangu wenzetu wa Ahmadiyya, tunawashukuru sana kwa niaba ya serikali ya mkoa kwa majitoleo yenu haya makubwa kwa ajili ya wana Kahama, wana Shinyanga na Watanzania.
Kwa upande wake, Sheikh Mkuu wa Mkoa Imran Mahmoud pamoja na Rais wa Mkoa wa jumuiya hiyo Yusuf Mgeleka wamemshukuru Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga pamoja na wanajumuiya wote kwa kuungana pamoja katika sadaka hiyo.
If there can be any system that somebody can see what is inside the heart, what is in your heart, in your moyo, then I wanted to show my heart to Honorable RC that how we are happy to see him with us. We are first of all very much thankful to Allah the Almighty that He enabled us that we can celebrate this our very important celebration, which is called Eid al-Adha, with all our leaders and all our brothers and sisters and our children, all we are together here. We say thank to Allah the Almighty.
Hii ni furaha na ni faraja kwetu sisi wananzengo wa mkoa huu, ambapo tunapotembelewa na wageni hivi, basi ni faraja kubwa kwetu. Lakini furaha kubwa ambayo imezidi ni kwa wewe mheshimiwa kuweza kutufikia katika siku hii ya furaha katika dini tukufu ya Uislamu, Ambapo nasi furaha hii hatujaifanya kwa kujinyima au kwa kujibagua, bali tumeifanya kwa ajili ya jamii yetu yote inayotuzunguka katika eneo hili, ambapo Mheshimiwa Meya naye ni mwananzengo wetu na ndiye anayetoka katika eneo hili pia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ipo ndani ya mkoa wetu. Leo tunakukaribisha Mheshimiwa kwa ajili ya kuja kushiriki nasi katika tukio ambalo kwetu kiimani ni tukio muhimu la kuweza kuchinja wanyama, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku hii ya sikukuu ya Eid, Eid al-Adha ama maarufu Eid al-Hajj. Kwa hivyo tunakukaribisha sana, tukiwa chini yako, tukiwa chini ya mkoa wako, basi ujisikie furaha, amani. Nasi Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya tunakupenda na tunakukaribisha kwa mikono miwili.
Shukrani yangu nashukuru sana kupata zawadi kutoka kwa wandugu zetu Waislamu. Nashukuru sana sana sana, nimepata mboga hii nikale na familia yangu. Nashukuru sana, nawashukuru sana.
Katika msikiti wa Jamaati Ahmadiyya, na mimi ni Jamaati pamoja. Kwa hiyo mimi nashukuru mkuu wa mkoa kutupatia maneno mazuri. Nashukuru kwa kutugawia na mboga kama hivi. Nasherehekea sikukuu salama.